Kutoka kwenye mtandao wa Instagram wa mabeste_Tanzania, taarifa zimekuwa nyingi sana mara baada ya yeye kuweza kutoa story kuhusiana na sababu ambayo imesababisha kuweza kutengana na mkewe Lisa. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imeenda viral kwenye mitandao ya kijamii, Mabeste_Tanzania amekuja na bandiko refu sana kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwa kuandika, guys, naomba muwe down kabisa kwenye hili, msinitukane wala msitukane mzazi mwenzangu, cause ukweli haupo kamilifu ndani yetu katika kuamini hicho tunachokizungumza, bali kila mmoja anahadithia tu maisha yake nyuma na mwenzake katika alivyomtenda kwa ubaya. Please, naomba mimi kama mimi samahani, akaweka emoji, cause mimi sitaongelea mapungufu ya mwenza wangu kamwe, but kutokana na maswali yenu juu ya familia yangu yalikuwa mengi na mlishiriki katika kutusupport juu ya kuumwa kwake, so nikajaribu kuongelea kwa nini tulitengana tu, na tatizo ni cheating tu, si kingine, anasema Mabeste. Na Mabeste anaendelea kwa kusema si kingine but juu ya maisha mengine tulivyoishi, ama alinikera vipi ama alinitesa vipi, sitaweza kusema kabisa, cause alisha kuwa mke wangu na sasa ni mama wa watoto wangu. Yeye kama ameweza kuongea uongo juu yangu na juu ya familia yangu, akiwalazimisha jamii ili mumuone yeye ni mwanamke shupavu sana, alinivumilia, but mimi ndio tatizo. Sawa kabisa, mimi nimekubali kubeba msalaba huu, nisamaheni sana na sitarudia. Naomba kama you love my music, please support my new video Qualify, link iko kwa bio hapo juu, support my music. Tuache ya maisha yaliyopita yapite, cause haisaidii nao, kila mmoja ana maisha yake. Kujua mimi ndio shida ama anilio zalia watoto ndio shida, haisaidii nao. Nawapenda sana, naomba support yenu tu ya music. If you love my music, basi haya maisha tu, aka hashtag hivyo. Hiyo ni sehemu ya post ambayo ameichapisha kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram wa kuitwa Mabeste Tanzania, ambaye ana new track ambayo inaitwa Qualify ambayo inapatikana sasa hivi kwenye mtandao wake wa YouTube, kwa ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapo kwenye YouTube channel ya Mpapuki. Story ambayo imepata nafasi ya kuingia kwenye chart nyumbani Tanzania ni story ambayo inamhusisha Lisa pamoja na Mabeste. Hao walikuwa ni wanafamilia ambao walikuwa kwenye ndoa by the way, na wameingia kwenye ndoa. Katika muda wote ambao wameingia, zikatokea challenge. Lisa baada ya kubeba ujauzito akakumbwa na madhira, kwa maana maradhi mbalimbali ambayo yalisababisha kutokea, naweza nikasema kama uzito fulani hivi wa kutekeleza ili kuweza kurejea katika siha iliyokuwa njema, lakini Mabeste hakuweza kumtupa mkono, akasimama katika namna moja ama nyingine and hope kwa ajili ya kuweza kuhakikisha afya ya mke wake ama mkewe Lisa inaweza kurejea katika hali ya kawaida ili maisha mengine yaweze kuendelea. Na katika mapambano yote ndoa yao imedumu it's almost kama kwa zaidi ya miaka 7 kwa mujibu wa taarifa ya Lisa pamoja na Mabeste ambao wameonekana kuzunguka kwenye vyombo mbalimbali vya habari wakizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaelezwa kufikia hatua ya ndoa yao kuweza kuvunjika. Na inatajwa kuwa ni changamoto ya masuala ya fedha kwa Mabeste ndo sababu kubwa zaidi ya Lisa kuweza kuchepuka na kuweza kufikia hatua ya yeye kuingia katika mahusiano mengine tena na rafiki yake wa karibu na Mabeste, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeonekana kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa stories zimekuwa ni nyingi sana, watu wakijaribu kuchambua zile point kwa maana ya hoja mama kati ya Lisa pamoja na Mabeste, ni nani ambaye anaonekana kuweza kutengeneza msingi wa hoja zake kuweza kukubalika zaidi. Lakini Mabeste anaonekana kuzungumza na kusema kwamba yeye ndo ameachwa. Unajua ni aghalabu sana kwa mwanamume kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii akithibitisha kuhusiana na ku break up na mwanamke, na mwanamke ndio ambaye akiwa ame break up mahusiano au ndoa pamoja na yeye. Instead of wanaume wengi unakuta ni wanaume ambao wana kinga vifua zaidi hasa kwenye public na kuzungumza usahihi wa kile ambacho wao wanakuwa wanakiona, hata kama wao wanaweza kuwa wameachwa kwenye ndoa, anazungumza bana, mimi sijaachwa, mimi ndo nimeacha nikachukua maamuzi hayo, still ili maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini hii imekuwa tofauti zaidi kwa Mabeste ambaye ametumia mitandao ya kijamii, ametumia platform mbalimbali kuweza kuiambia jamii kuhusiana na usahihi wa kile ambacho kimetokea kwenye ndoa yake pamoja na Lisa. Na Mabeste anasema Lisa amemwacha kwa sababu ya changamoto ya masuala ya kiuchumi, na ikafikia hadi hatua ya yeye kuweza kuchepuka na kuweza kwenda kudate na rafiki yake wa karibu.
kwenye mapenzi kwa watu ambao wana experience inauma sana, wala sio kidogo. Kwa mkewe ama mumeo kuweza kutoka na mtu wako wa karibu, nafikiri hii inaongea kitu cha kitofauti zaidi katika maisha ya ndoa kwa namna moja ama nyingine. Maumivu ambayo anayapata mshikaji wetu wa kuitwa Mabeste huenda akawa ni makubwa zaidi, tofauti na maumivu ambayo huenda akayapata Lisa katika namna moja ama nyingine. Moja kati ya tag ambazo zinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kumhusiana Lisa, wanasema mshikaji alifikia hadi hatua Mabeste ya kumfulia nguo, yani still wakati challenge zote zinatokea pale katika changamoto mbalimbali, na wanasema ukiangalia kuna muda hadi ilikuwa kodi zinakosekana na wanaonekana kuwa kuna muda alikuwa anashinda kanisani Lisa asubuhi hadi jioni baada ya kufanya kazi still, na inaelezwa kuwa hata pasta mwenyewe kushinda kanisani asubuhi hadi jioni, maana hiyo ndio kazi yake, yani lazima apambane kwa ajili ya kuweza kutengeneza mtonyo kwa maana ya fedha. Na mwisho wa siku mtu mwingine akishinda kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni anapokea bahasha ya sadaka. Unaweza kuwa unajiuliza sasa, baada ya kufanya kazi walikuwa wanaonekana yeye kushinda kanisani Jumatatu mpaka Jumapili, alikuwa watu wanasema it's like kama alikuwa msaidizi wa pasta, bora hata angeamua kwenda church kwa maana ya siku mbili au tatu katika wiki, na hizi siku nyingine angezitumia kwa ajili ya kuweza kupambana kutafuta mkate wa kila siku. Alafu unasema mwenyewe hapo kwamba aligombana na ndugu zake sababu hajui ni sababu alikupenda, and whether you asking him or not, Dule was in love of course, angegombana na mtu yeyote juu yake kwa sababu Mabeste alikuwa anaonekana kuweza kumpenda zaidi. Najua hii story unaweza kuwa umeifuatilia kwa kiwango kikubwa zaidi kupitia platform nyingine. Ambacho mimi nataka nikifanya hapa ni kusum up zile point zinazonifanya nigundue pengine Lisa ako na mental issues katika sehemu ya mtiririko wa matukio ambayo yeye ameweza kuyazungumza kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. The first one issues hapa, mie sio sababu ya Mabeste kugombana, anasema Lisa na management yake. Issue ni kwamba nilitongozwa na one of his management team. Sasa unakuwaje? Sio sababu hapo, kwa sababu umetongozwa na haukukataa, ulikubali. Kwa Lisa sidhani kama anaweza akawa na mwamvuli wowote wa kuweza kulikwepa hili kama kuwa sababu ya yeye kwenda kusababisha hadi mumeo kuweza kugombana na management yake kwa sababu ya situation ambayo ilikuwepo katika kati yao. Jambo jingine, Lisa anasema mimi sio chanzo cha ugomvi na familia yake, kwa maana ya Mabeste ndiye alikuwa akigombana nao kwa SMS kuhusu ugonjwa wangu. Sasa kama familia ilikuwa na mgawanyo sababu ya mke mkubwa na mdogo, nao waite wachawi wamekuroga, hapo ulikuwa wawapatanisha au unaongeza msuguano? Bado unaona hauhusiki katika eneo hilo kweli yani, eh? Inaweza ikawa ni ngumu sana kuweza kuelewa, lakini ni rahisi sana kuweza kuelewa kama utakuwa ni moja kati ya watu ambao wanaunganisha matukio katika sehemu ya kile ambacho kinazungumzwa kumhusisha Lisa katika maisha yake ya ndoa pamoja na Mabeste. Jambo jingine ambalo of course naiona pia ni point hii, sijahusika kuua career yake, anasema Anerlisa. Mabeste hapendi kwenda studio. Sasa hivi Mabeste ingeenda vipi studio huku mkewe amekuwa mgonjwa for 4 years na ako na mtoto mdogo, by the way, umenifahamu vizuri eh? Yeye ndo mleaji na muuguzi, na unajua wajua pia ulivyokuwa unampelekesha kama mtoto, ulitaka kuwa manager wake, sawa, hiyo position alikupatia. Nini zaidi ulikifanya zaidi ya kuua career yake? Kwa nini asikulaumu? Kwa sababu alikupa room ya kutaka kuhitaji kuwa manager na akakuruhusu, lakini nini ambacho ulikifanya zaidi ya kuua career yake? Sasa kwa nini hapa Lisa anasema hahusiki katika eneo hili? Mwanamume aliamua asikufiche chochote kinachoendelea kwa maisha yake. No password kwa simu zake. Kwa nini wewe ulianza kuweka password kwa simu zako alafu useme hapa hahusiki kuweza kutengeneza hiyo meta issues kwa Mabeste? Nafikiri ni jambo jingine pia la kujiuliza. Lisa ameeleza jinsi alivyofulia hadi mahari ulimkopea wewe. Kwa nini ulilazimisha ndoa huku unajua kabisa uwezo wake wa kifedha, kwa maana Mabeste hauko vizuri. Unajua alikuwa hafanyi kazi tangu na mimba, akihofia wewe kuanguka na kumuumiza mtoto. In short, what Mabeste was doing ni kama wanasema live in care job with a no month or weekly payment, kwa maana anaishi akiwa hana kazi na kazi kwa sababu hana malipo ya wiki, hata malipo ya mwezi anayapata wapi? Lisa ana ugonjwa unaohitaji proper psychological therapy, ugonjwa wa kuamini wewe ndo chanzo cha kitu fulani. Una ugonjwa wa attention pia.
Ulituchangisha nchi nzima kwa ugonjwa huo kichwani kwako. You believe sana kwenye hizo spirit hadi ukawa unaanguka na kuriski maisha ya mtoto. Utasema ulirogwa, but trust me, wasipo tengeneza utaratibu wa psychological therapy kwa dada wetu huyu, nafikiri baadaye anaweza akaja akapata matatizo mengine ambayo sio mazuri sana kuja kuyaripoti kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu attention tu ya hiki ambacho kinaonekana inatosha kuzungumza katika eneo hilo. Inaonekana kuwa kama Lisa amemvua nguo hivi mwenzake kwa umaskini wake ambao 50% umesababishwa na yeye mwenyewe Lisa, kwa sababu kasababisha mwenyewe, kwa sababu a lot of challenge ambazo Mabeste alikuwa anakutana nazo zimesababisha pia ku play role ya kufikia hadi challenge za matatizo mbalimbali ambayo unaweza ukasema alikuwa anakutana nayo kwenye maisha akiwa na Lisa. It's Mabeste, bro, mimi nafikiri unapaswa kuweza kurudisha rafiki zako kama akina Juma Jux ili muweze kufanya kazi. Lea watoto wako, heshima itarudi mzee. Wacha kulialia kama mtoto wa kike, jaribu kupambana ili mwisho wa siku maisha yaweze kuendelea. Na in short, Mabeste alikuwa kwa depression for years. Imagine wife mgonjwa, marafiki wamegombana nao kisa wife, ndugu na familia mvurugano, management mvurugano, afu on top of that huna pesa. Haki ndo nasikia watu kujirusha toka ghorofani, wanachukua maamuzi magumu, unaweza ukafia katika eneo hili. I always stand for women, ila kwenye hii issue katika mchakato ambao nimejaribu kukaa na kutathmini, ukiweka emotion aside, ukiimagine Mabeste ni bro wako, ndo utaelewa ugumu wa hii situation aliyopitia Mabeste tangu Lisa ashike mimba to this day, kukesha mahospitali, kumfulia, kupika, kulea mtoto. Leo Lisa kuhamishia watoto kwa best yao, kulala na best yao, kucheat wakiwa bado kwenye ndoa, kisa umaskini. Hell no brady, siwezi support mwanamke kwa hili katika sehemu ya namna moja ama nyingine. Yani hata kipigo hujapewa cha kutosha. Yani mie ningetumia pengine picha za wife kucheat na best yetu, haki tena. Pengine maamuzi ambayo ingefikia mtu angesema labda aende akalazwa hospitali Muhimbili. Sio kwa sacrifice ya mapenzi. Huyu jamaa alimuonesha kustain naye against everyone, every ease ambayo ilikuwa inatokea katika maisha. Why do I fearing Megan will do this Harry? Bane, jambo zito sana hili ambalo linazungumza kati ya maisha ya Lisa pamoja na Mabeste katika maisha yao ya ndoa, kwenye movement zote ambazo wao wamekuwa wanazipitia kwa namna moja ama nyingine. E bana, story ni nyingi sana zikiendelea kuzungumza kuhusiana na maisha ya Lisa pamoja na mshikaji wetu Mabeste Tanzania. Kila mmoja amekuwa na room ya kuweza kuzungumza katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kupata wanasema ule mlinganyo wa matukio katika hili. Lakini nikwambie tu, mnamlaumu sana Mabeste, mazuri yake pengine watu wanaweza kuwa hawayaoni, lakini tusiegemee tu upande mmoja. Familia mwanamke ilikuwa haimtaki Mabeste katika eneo hilo. Unajua, sitaki kuwa upande wa yeyote, lakini few things about this, wanawake ni bingwa wa kujieleza kuliko wanaume. Nimesikiliza interview nzima zote mbili, mbona sijasikia mazuri hata moja la Mabeste? Je, unaweza mvumilia mwanaume kwa miaka 7 kwa mambo yote aliyoyasema akafanyiwa? Je, unaweza zaa na mtoto wa pili wakati mwanamume hayupo responsible na wa kwanza na haeleweki? Je, pete ya 5,000 ungeikubali kuvaa kwa mazingzong ya familia yake? Alafu kingine, mbona anataka kutuhakikishia kwamba kwa miaka 7 alikuwa hana furaha kwenye mahusiano na sababu ni mwenza wake? Katika vyote sijasikia akisema Mabeste amewahi chepuka nikamfumania au maskini au cheat. Sasa bana, utasikia akimwomba Shilole akafanya hivi, anasema caption za msaada alimwandikia, lakini tunavyojua wanaume hawalazimishi tena. Mwingine of course asingeenda kuomba msaada na angekukimbia, yani kwa kuwa ulikuwa na mzigo mzito sana. Wewe mwenyewe umesema uliumwa kwa miaka 6. Nani anataka asienjoy na mwanamke mwingine? Kazi yake yani kuzunguka makanisani, msikitini kuomba. Haya mambo ni makubwa sana, ni mambo ambayo yanahitaji akili kubwa sana ili kuweza kupata mlinganyo wa sehemu ya matukio ambayo yanaendelea kuwepo. By the way, hizo ni some sort of point ambazo nimezigain kutokea kwenye exclusive interviews ambazo zimeendelea kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii zikimzungumza Lisa pamoja na Mabeste. Nafasi unayo kuweza kusema chochote kwenye comment kupitia kwenye YouTube channel ya Mpapuki. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.